Penya ili kuingia sehemu fulani.
Sehemu yenye uwazi ya kupenya au ya kuingia. Haleluya. Sehemu fulani. Nani wasante sana brother? Nani mwingine? Mlango ni nini? Watu wanasema mlango lakini hawajui. Mlango ni nini wajui? Msiniangushe. Mlango ni nini? Mlango ni nini? Si mlango jinsi tunavyojua mlango ni nini? Aha. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango ni sehemu ya kuingia kutoka nje kuingia ndani au kutoka ndani kutoka nje. Yaani ni sehemu ya kupitia watu.
Asante. Haya, kwa maana na dakika 45 tu na ni madogo, au kama mtanipa muda tutoke hapa saa 10 jioni ni sawa, si ndio? Wangapi wanahitaji? Watu wahitaji. Dakika 45 tu ndo wamenipa. Mnaikubali? Au tuende hadi saa 9, saa 10? Saa ngapi? Saa 9. Wangapi wanakubali saa 9? Wangapi hawakubali? Wangapi hawakubali? Asante, tumekubali sisi wote. Tunazungumzia mlango. Tunazungumzia habari za mlango, aina mbili ya mlango na aina mbili za njia na aina mbili za mwelekeo. Haleluya. Aina mbili za mlango, mbili za mwelekeo na mbili za njia. Unapokuwa katika njia yoyote, ni kusema kuna eneo pia unaelekea, si ndio? Unaweza ukawa kwenye njia lakini hauelekei mahali.
Hapana.
Sema unapokuwa kwenye njia, sema kuna eneo unaelekea. Na unapoelekea inabidi ukutane na nini? Na mlango, si ndio? Mlango ndo itadetermine ya kwamba umefika au hujafika, si ndio? Kama jinsi mimi niko naenda, unaona nazunguka, naweza nikaenda nikarudi, ninaenda, ni kusema niko hapa, siendi eneo, si ndio? Lakini hivyo toka nyumbani nasema nikuja hapa kwenye madhabahu ya moto, nikuja vizuri na nikatembea na nikafika nilipokuwa naelekea, si ndio? Nikaingia pia mlangoni, na katika mlango nikakuta utukufu wa ajabu.
Amen.
Haleluya. Tulipokuwa tukisifu Mungu, niliona wamalaika wa Mungu wakitembea eneo hii. Haleluya.
Amen.
Subiri niwaambie kwamba eneo hii ni mlango wa malaika wa Mungu. Eneo hii ni mlango wa malaika wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Usidespise madhabahu haya. Eneo hii kuna nguvu za Mungu. Mimi mwenyewe nimejionea na nimejisikia. Haleluya.
Amen.
Na nguvu ya Mungu iliyoko kwenye madhabahu haya siku ya leo inakuja kufungua, inakuja kuponya, inakuja kufikisha katika destiny katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inakuja kufikisha katika destiny, katika mwelekeo, katika jina la Yesu Kristo. Subiri nikwambia kwamba kupitia ibada ya leo maisha yako haitabaki the same. Kuna kitu ambacho Mungu amepanda eneo hii siku ya leo. Kuna kitu ambacho shetani amepanda na kuna kile ambacho Mungu amepanda. Tulipokuwa Shinderebashike, na wakati niko nazungumza, nikiona malaika wa Mungu eneo hii wanachukua vitu ni kama vile wamechimba, wakingoangoa vitu ambavyo mwovu shetani alikuwa ameshapanda. Subiri nikwambie, kuna baraka za Mungu ambazo zimeshuka eneo hii, lakini shetani alikuwa anapenda ziaffect. Lakini kwa maana Mungu ni mkubwa, ametuma malaika wake waweze kuzingoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vyovyote ambavyo shetani alikuwa amepanda eneo hii, malaika wa Mungu amevingoa. Malaika wa Mungu amevingoa. Sikiliza, Mungu anakuja kukufanya wewe uwe mtu wa ajabu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunazungumzia malango. Mlango ina destination na ina maelekeo. Sikia, mlango, unajua tunapozungumzia habari za mlango, ukiingia katika mlango mbaya unaweza ukaumia. Unaweza ukala sumu, unaweza ukafa, unaweza ukafanya ajali, unaweza ukaibwa, unaweza ukanyanyaswa. Kwa nini? Kwa maana umeingia Katika mlango mbaya, na ukiingia katika mlango mzuri unaweza ukaingia katika utukufu, unaweza ukaingia katika baraka, unaweza ukaingia katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kwenye njia, ni lazima ile njia ikufikishe katika maelekeo. Lakini ukikuwa katika njia mbaya au ukitembea katika njia mbaya, unaweza ukajikwaa. Na ukijikwaa ni alama kufilisika, ni alama mauti. Lakini unapokuwa kwenye njia nzuri, ni kusema wewe unaenda ingia, kama jinsi nilivyosema, katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mlango, Biblia inatuzungumzia habari za mlango mwembamba na mlango pana. Ndio maana nimezungumza habari za malango mawili au milango mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia hapa mtumishi wa Mungu alipotusomea inazungumza habari za mlango mwembamba na mlango pana. Na Biblia imesema ya kwamba baadhi ya watu watapita katika mlango pana, lakini wadogo sana watapita katika mlango mwembamba. Inamaanisha nini? Ni kusema mlango mwembamba ni mlango unaotuelekeza katika uzima, lakini mlango pana ni mlango ambayo inayotupeleka katika mauti, na baadhi ya watu ndio watakaoingia katika mlango pana. Baadhi ya watu ndio watakaoingia katika mlango pana, lakini mlango mwembamba watu wadogo sana watakaoingia. Na mlango mwembamba ni mlango ya utukufu, ni mlango ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Kwa nini baadhi ya watu wataingia katika mlango pana? Nimesema kwamba mlango pana inaweza kukupitisha katika njia pana na itakufikisha katika destination pana. Na hiyo destination pana au maelekeo pana tunaita uharibifu au mauti. Subiri nizungumze aina za mauti dakika chache tu. Kuna aina tatu za mauti. Haleluya. Kuna ile ambayo tunaita spiritual death, ambayo ni mauti ya kiroho. Kuna ile ambayo tunaita physical death, ambayo ni mauti ya kimwili. Na kuna ile ambayo tunaita second death, ambayo ni mauti ya pili. Sasa spiritual death ambayo ni mauti ya kiroho, baadhi ya watu, ile ambayo tunaita mshahara wa dhambi, haleluya, ni kusema spiritual death au mauti ya kiroho ni mshahara wa dhambi. Kama jinsi tunajua Adamu na Eva walikula tunda halafu wakaingia kwenye mauti, wakaleta pia mauti kwetu. Kama jinsi tunajua habari za Anania na Safira, jinsi gani walivyosema uongo, wakadanganya roho ya Mungu, halafu wakajikuta yuko kwenye mauti. Kwa maana spiritual death au mauti ya kiroho ni mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni kusema ni kama vile unatoka asubuhi unaenda kazini, unatoka nyumbani kwako asubuhi unaenda kazini, unajua mwisho wa mwezi unaenda kalipwa pesa zako, si ndio? Mshahara. Ndivyo itakavyokuwa siku Yesu atakavyokuja. Atakuja ni kwa ajili ya nini? Ya kuhukumu. Na ile hukumu, atakapohukumu, kuna watu atawahukumu katika hukumu ya milele, ambayo ni hukumu ya milele ndio tunaita spiritual death. Ni kusema wale wanaenda kufa na kufa na kufa, hawa maisha yao haitaonekana tena. Lakini asubuhi ya leo, hukumu yoyote maishani mwako haina mamlaka. Hakuna hukumu ina mamlaka maishani mwako. Hakuna hukumu ina mamlaka katika biashara yako. Hamna hukumu ina mamlaka katika ndoa yako. Hamna hukumu ina mamlaka katika wazao wako. Lakini wewe una mamlaka juu ya hukumu yoyote ya ulimwengu wa giza. Biblia inasema ya kwamba mtu wa kiroho anahukumu kila kitu chochote, lakini yeye hajawahi kuhukumiwa na hatahukumiwa kamwe. Kwa maana popote shetani alipoingia maishani mwako, siku ya leo aanze kuhukumiwa. By fire by force aanze kuhukumiwa katika jina la Yesu Kristo. By fire by force aanze kuhukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Pale adui alipoingia maishani mwako aanze kuhukumiwa. Natabiri hukumu juu ya adui yoyote aliyoingia maishani mwako. Natangaza hukumu juu ya adui yoyote aliyoingia katika biashara yako. Natangaza hukumu juu ya adui yoyote alipoingia katika maisha ya watoto wako.
Amen.
Natangaza hukumu juu ya adui yoyote aliyoafekti shule yako.
Amina. Yes.
Natangaza hukumu juu ya adui yoyote aliyoafekti baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio.
Natangaza hukumu juu ya adui yoyote aliyoafekti afya yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Mauti ya kiroho ni mshahara wa dhambi. Tunapoenjoy katika hali mbalimbali, tujue ya kwamba there is judgment, kuna hukumu. Enjoy whatever you can enjoy, lakini tujue ya kwamba kuna hukumu. Ndio maana tunapoenjoy life, maisha, tunakunywa, tunakula, tunaenda, tunafanya chochote tunachohitaji, tujue ya kwamba kuna hukumu. Kuna nini? Hukumu. Nimesema njia pana na njia mwembamba. Nazungumzia kwanza njia pana. Nimesema kwamba njia pana ina maelekeo pana na mlango yake pia ni pana. Kwa nini ni pana? Kwa maana baadhi ya watu wataingia, baadhi ya watu watapitia njia hiyo, na baadhi ya watu wataingia kwenye malango hayo. Ndio kwa maana ni pana. Kama unasoma kitabu cha Methali, tusomee pale sura yake ya 16. Sikia Biblia inavyosema, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo? Tuna njaa. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Nasoma tena. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Bwana huzipima roho za watu. Subiri niwape mfano. Kuna siku nilikuwa nikiongea na mtumishi mmoja wa Mungu. Tulikuwa watumishi watatu tukiongea. Mtumishi mmoja akasema kuna siku alikuwa anasafiri, na alipokuwa akisafiri akaona mama fulani anaangusha fedha, na alipoangusha akasema, akaenda akachukua hizo hela. Sasa badala ya kwenda kumkabidhi yule mama, akachukua hizo hela akachia mfukoni mwake, akizungumza mwenyewe kwamba mama huyu inawezekana ni miongoni mwa wale wasiolipa fungu la kumi. Sasa hii ni fungu la kumi ambao Mungu aliyoibia Mungu, alafu Mungu amelipa. Unasubiri nikwambie, unajua wale wanaoibia Mungu fungu la kumi huwa wanapoteza. Anaweza akapoteza ndoa, anaweza akapoteza uchumi, anaweza akapoteza biashara, biashara inaweza ikafilisika, anaweza akapoteza vitu mbalimbali, hata uzao. Unaona magonjwa yakimshambulia siku kwa siku. Kwa nini? Anaibia Mungu. Sasa Mungu anapokuja kumuibia yeye, Mungu anapokuja kumuiba yeye, atapoteza vitu vya thamani sana. Utakuta fungu la kumi ilibidi atoe kila mwisho wa mwezi labda 50,000 au 20,000, lakini Mungu anapompiga fimbo utakuta anapoteza milioni 2, milioni 1, 300,000, 500,000. Unakuta anafanya ajali, kama na gari unakuta gari inaharibika, kama na pikipiki unakuta pikipiki inaharibika, kama ni magonjwa unakuta anaenda hospitalini anaumwa magonjwa ambayo anaweza akapoteza hata au akatumia hata 500,000, 1,000,000 au milioni 2. Kwa nini? Kwa maana anaibia fungu la kumi, anaibia Mungu. Sasa mtumishi yule alipoona mama yule anaangusha pesa, akachukua hizo hela, akajiambia mwenyewe kwamba mama huyu ni mwizi wa fungu la kumi. Sasa Mungu amefanya nini? Amemlipa kwa kile ambacho amefanya nini? Ameibia Mungu. Haleluya. Lakini mama yule alikuwa sio mwizi wa fungu la kumi, ilikuwa tu ni accident. Amepoteza, ni ajali tu amepoteza, si ndio? Sasa badala ya yule mtu kuchukua hela mkabidhi mama yule, akazitia mfukoni mwake. Sasa tusikie nani aliyopitia katika njia mbaya au nani aliyopitia katika njia nzuri miongoni mwa mama yule au brother yule aliyochukua fedha. Akachukua hela hizo, akafika kwake, ilikuwa kama 150,000. Akachukua hela Kanunua vitu vya nyumbani, unga, sijui akala, kanunua kiatu kwa mke wake, cha kwake. Haleluya. Siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yeye akapoteza 500,000. Akapoteza ngapi? Shilingi ngapi? 500,000. Kumbuka yeye ameogota ngapi? Ameogota ilikuwa ni 150,000. Sasa hebu tusikie hapa Biblia inasema vipi? Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Bwana huzipima roho za watu. Kusema Bwana alikuwa anampima nani? Brother yule. Alikuwa anampima hatizame, aidha ni mwaminifu kwa Mungu au sio mwaminifu kwa Mungu. Aidha anapitia njia nzuri au anapitia njia mbaya. Kachukua hela kaziweka mfukoni mwake. Kumbe Bwana alikuwa anapima njia zake. Yule mama yeye alikuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Ukila kitu cha mtu analipa fungu la kumi, kaza mwendo. Haleluya. Kimbia kama swala au kama simba. Ukiibia mtu anayelipa fungu la kumi, au ukiingia kwenye familia yake kama ni mchawi au mshirikina, mtu aina yoyote, ukigusa watoto wake, mtu anayelipa fungu la kumi, ujua kwamba wewe utapoteza chochote ulicho nacho. Kwa maana fungu la kumi zinatufanya sisi tuwe katika ulinzi. Fungu la kumi zinatufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Haleluya. Sizungumzie fungu la kumi, nazungumzia mlango. Najua hapa kuna mtu ni mwizi hapa. Kuna mtu ni mwizi wa fungu la kumi hapa. Na imani kuna uwezi hapa. Munisikie vizuri. Kama upo, ujue uko katika njia mbaya inaenda kubeba au kuelekeza katika kupoteza. Kama kuna mwizi, kama mtu anaweza kuibia Mungu, kusema Mungu, unajua yule anaiba fungu la kumi na anayechukua spika kanisani anaenda nayo, wote wameiba kitu hiki kimoja. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Anaiba nini? Fungu la kumi. Hata kama fungu lako la kumi ni buku, hata kama ni 10,000, hata kama ni 20,000, ukiiba hata kama ni mwezi mmoja, umeibia Mungu. Wewe na mtu anaiba spika unafanya dhambi moja. Yule anaiba spika kanisani, kusema yule anayenyangua spika hii anaiba anaenda uza, na wewe mtahukumiwa kipimo hichi kimoja, kwa maana nyote mnaibia Mungu. Unajua hivyo? So kumbuka umeiba vitu ngapi kanisani kwa kula fungu la kumi la Mungu? Anza kuhesabu umeiba vitu ngapi? Microphone, speaker, mixer, viti na neno la Mungu umeshaiba. Kwa nini? Kwa ajili ya nini? Eh? Sasa njia yako unapitia njia gani? Mwisho wake ni asante sana. So turekebishe njia zetu. Kwa maana Biblia inasema tumelainiwa kwa laana. Tumelainiwa. Na ukijua wewe ukilainiwa, kizazi chako kimelainiwa, ndoa imelainiwa, uchumi imelainiwa, biashara imelainiwa, na vyovyote ulivyo navyo vimelainiwa. Kwa maana ni wewe uko under curse, umelainiwa. Ni kama mtu unachukua mbegu ya maharage unapanda, isipopata maji mbegu itakauka. Hata kama inaota, jua inapoipiga itakauka. Hata kama ilikuwa mistawi ya aina gani, jua ikipiga inafanya nini? Sio kunyooka, lakini kukauka. Ndivyo ilivyo mtu anayekula fungu la kumi la Mungu. Tunapita katika njia mbaya. Brother yule amejikuta ameanza kupoteza 500,000. Amepoteza 500,000, man of God. Alipotusimulia, alitusimulia hiyo ilikuwa ni ushuhuda kwake. Alikuwa anatupatia mimi na Pastor Peniel. Akaniambia ndivyo ilivyomtokea. Akasema wa. Kumbe watu wanaolipa fungu la kumi Mungu anawalinda vizuri. Haleluya. Keep it up. Endelea kuilipa. Kwa maana Mungu anakulinda na Mungu, na yoyote anayekugusa wewe anagusa ni jicho la Mungu. Kwa maana wewe unafanya hekaluni mwa Mungu Muwe chakula. Lakini asipolipia, asipolipa fungu la 10, anafanya hekalu la Mungu muwe nini? Njaa. Sasa wewe ni nani kufanya hekalu la Mungu liwe na njaa? Haleluya. Milango miwili, barabara mbili na maelekeo mawili. Ukipitia njia pana inaweza kukupeleka katika kufilisika, inaweza kukupeleka kudumaa kiroho, inaweza kupeleka kupoteza vyovyote ulivyo navyo. Lakini ukipitia njia nyembamba huwa inakupeleka katika uzima, inakupeleka katika kustawi. Njia nyembamba ina uwezo ya kukupeleka katika kustawi. Kuna baadhi ya watu wamepitia njia pana katika mahusiano. Kijana anakuja na kupenda, kama ni mvulana au msichana, haujatizama njia gani unaipitia, moja kwa moja unampa roho yako. Ndio kwa maana leo baadhi ya watu, baadhi ya mabinti wanachukua mimba na kuachika. Kwa nini? Wamepitia njia pana, wakajikuta wanaingia kwenye malango pana, mwisho wake ni uharibifu. Njia pana ni mahusiano mabaya, au ni taswira ya mahusiano mabaya. Njia pana ni taswira ya kitu chochote unachokifanya kibaya, kisichohusisha mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Njia pana. Njia pana ni kama anayefanya biashara, katika biashara yake Mungu hahusiki. Nafikiri biashara itastawi. Njia pana ni maisha ya dhambi, inatupeleka katika dhambi. Njia pana inaweza kufanya wewe uingie uende kwa waganga, kwa maana wanaopitia njia pana mara kwa mara, kwa maana wanahitaji maisha ya haraka, baraka za haraka, apate uchumi haraka, apate ndoa ya haraka, apate mke wa haraka, apate watoto wa haraka. Nimekuta kuna mtu mmoja kanisani kwangu Dar es Salaam, mtumishi. Yule dada akaikaa kwenye ndoa kama ni miaka 3 kama 4 hajazaa. Akaanza enda kwa waganga, waganga kienyeji. Kaenda kwa mganga kwanza, akampatia ushirikina, akamfanyia ushirikina, akampa hajafanya chochote. Akaenda kwa wa pili, wa tatu, alihesabu kama 10. Ule wa 10 akamweka kitu tumboni. Basi yule dada ujauzito kakomaa, akazaa. Mtoto alipozaliwa alikuwa hivi, shingo kusimama hivi haiwezi. Akaenda makanisa mengi Dar es Salaam. Siku moja akaja kwangu,